Dhidi ya Yanga zimekamilika. Wewe ukiwa kama mdau wa Yanga umeionaje timu yako leo?
Timu naona imeanza kubadilika, timu imeanza kubadilika na tumepata mwalimu ambaye anawajua wachezaji. Nafikiri mwalimu apewe muda zaidi ili kuweza kuonyesha kile ambacho anacho. Umeona kuna top players katika timu leo, kuwaona vile vile hawakuwepo, Mukoko, Tuisila, Feitoto, lakini still timu inaenda kufanya vizuri zaidi.
Unafikiri kipi ambacho tofauti ambacho kimeonekana kwenye mchezo wa leo?
Naona nidhamu ya mchezo na kujituma kwa wachezaji kumesaidia kupata matokeo haya, na vile vile nguvu za wanachama na viongozi kwa jumla. Kama una uwepo na viongozi wako hapa kuja kutia hamasa katika timu imetusaidia sana.
Mchezo ujao unaofuata Yanga anakutana na Simba katika mchezo wa ligi. Unafikiri zitakuwa dakika 90 za aina gani?
Dakika 90 hizi zitakuwa ni tofauti kabisa. Huwezi kufananisha dakika 90 za leo na wala huwezi kuzitofautisha dakika 90 ambazo Simba amecheza na timu zingine. Inapokuja swala la timu Simba na Yanga inakuwa ni mchezo tofauti kabisa. Na sisi katika safari hii kwamba ima faima, liwe jua linyeshe mvua, afe kipa afe refa, lazima tutoke na matokeo uwanjani ya ushindi.
Wameshinda goli moja. Maamuzi ndio hivyo. Tukisema sisi tuchukie mpira unatoa wewe na roho ya subira na roho ya imani na roho ya fair play. Kwa hiyo ukitafika mbali. Kwa hiyo Tanzania Prison kwanza ni timu ya jeshi, ni timu yenye nidhamu. Na ndio maana tukiwa maki unakuta timu inarabsha rabsha hapa na hapa, lakini kifupi ni kwamba mimi sikuona kitu ambacho kimetokea labda kama fujo nyingine zingetokea katika viwanja vingine, lakini kifupi ni kwamba mpira umeisha salama, namna mtu alipata madhara yote refa akatoka salama. Mimi na imani kubwa mpira kachezesha vizuri, lakini ndio hivyo tunashinda kuongea kwa sababu pengine sisi ni makocha, ukiongea sana inakuwa sio vizuri.
Kazumba, first half mlikuwa mko down kidogo. Ilikuwa nini? Mlikuwa mnataka kuwasoma wapinzani au?
Sio kwa soma, ni mpira unavyochezwa siku zote unamwangalia mtu anavyocheza. Wao wameingia, lakini kifupi ni kwamba baada ya kuona tumefungwa, naona tulichangamka baada ya kufungwa, makosa yale magoli, goli moja ndio tumefungwa, tukapata mshapo wa nani, lakini mimi naweza kusema penalti ilikuwa ni ingekuwa halali kwetu.